Siku moja Mtume aliwahutubia watu, aliwakusanya masahaba wake akawapa khutba. Katika khutba ile ambayo Mtume aliizungumza katika kuupokea mwezi wa Ramadhan, alizungumza maneno yafuatayo. Mtume akasema hivi: ayuha nnas innahu qad aqbala ilaykum shahrullah, enyi watu, mmefikiwa ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Huu mwezi mliokuwa nao, mjitambue hapa mlipo, mko ndani ya mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwezi huu mliokuwa nao ni mwezi wa Allah. Katika haya maneno kuna vitu viwili muhimu vya haraka haraka vya kuviangalia. Kitu cha kwanza ni maneno ya Mtume. Mtume anasema ayuhan nas. Hapa panataka kidogo kutulia. Kwa nini Mtume aseme ayuhan nas, enyi watu, wakati Mtume hapa alipo anazungumza na nani? Ha? Anazungumza na Waislamu, anazungumza na masahaba. Masahaba wote ni Waislamu, na anazungumza jambo la mwezi wa Ramadhan, anazungumza jambo la funga ya Ramadhan. Sasa kwa nini Mtume aseme ayuhan nas? Why? Kwa nini Mtume asiseme ayuha sahaba, enyi masahaba wangu? Kwa nini Mtume asiseme ayuhal muslimun? Kwa nini Mtume asiseme ayuhal mu'minun, enyi waumin? Kwa nini? Kuna sababu chache zifuatazo. Sababu ya kwanza, Mtume alitaka kuwazindua ahlul kitab. Mtume alitaka kuwazindua Mayahudi, alitaka kuwazindua Wakristo, alitaka kuwazindua Manasara, watambue ya kwamba jambo la funga sio jambo linalowahusu Waislamu tu. Mayahudi, Manasara, Wakristo, jambo hilo vile vile linawahusu. Hili ni jambo la kwanza, na ndiyo maana Mtume hakusema ayuha sahaba, ayuha almuslimun, ayuha almu'minun. Mtume anataka kueleza kwamba jambo la funga hata nyinyi linawahusuni. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an akasemaje? Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili nyinyi muwe wacha Mungu. Kwa hiyo Qur'an inathibitisha kwamba kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, umma zilizopita nazo vile vile zilifardhishiwa kufunga. Kwa hiyo funga haliwahusu tu watu wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo funga haiwahusu tu Waislamu, la, funga inawahusu Mayahudi, inawahusu Manasara, inawahusu Wakristo, bali inawahusu na Majusi ambao baadhi ya riwaya zinaeleza kwamba wao ni katika Ahlul Kitab. Sasa je, funga zao wao walikuwa wakifunga vipi? Hii ni habari nyingine. Je, walikuwa wakifunga kwa kujizuilia na aina fulani ya chakula? Hayo ni masala mengine. Je, funga zao walikuwa wakifunga masaa kadhaa kutoka labda asubuhi mpaka mchana?
This is another issue. Hii ni habari nyingine. Lakini kufunga, je, ipo kwao haipo? Ha? Ipo. Hii ndio tunayoitaka. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowakusanya maswahaba wake akawaambiaje? Ayuha nas, enyi watu, na wala hakusema enyi Waislamu. Hili ni jambo la kwanza. Kwa nini Mtume kwenye hutuba yake inayohusiana na kuipokea na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan alisema enyi watu na wala hakusema enyi Waislamu? Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, Sayyiduna Muhammad alikuwa anataka atoe darasa kwamba masala ya funga yana faida kwa mtu yoyote, yana faida kwa mtu yoyote. Wanasayansi wamethibitisha leo hii kwamba moja ya mambo yanayotakikana mwili wa mwanadamu uwe na ufanye vizuri kazi ya kusaga chakula na mwili kuepukana na maradhi mengi ni kuupumzisha mfuko wa chakula kwa kutokula kwa muda fulani. Wataalamu wamethibitisha kwamba moja ya mambo yanayopunguza maradhi mwilini na kufanya mashine inayosaga chakula mwilini inasaga vizuri na mwili kuwa safe, kuwa salama, ni kuupumzisha mfuko wa chakula kwa muda fulani. Kwa hiyo leo wasomi wamethibitisha umuhimu wa funga, wamethibitisha uzito wa funga, kwamba kumbe funga ni tiba kubwa sana. Na haya amekusha yasema mwenyewe Mtume Muhammad, mtume wa sayansi na teknolojia, mtume wa chemistry na biology, mtume wa physics na geography. Alikusa sema muda mrefu, sumu tasihu, fungeni mtapata uzima, fungeni mtapata afya, fungeni mtakuwa na afya nzuri. Sasa naomba uende practical, sasa naomba uende kivitendo. Naomba nyinyi kama wasomi, na bahati nzuri darasa yangu imegubikwa ni wasomi watupu, baada ya saumu nendeni mkafanye research kwenye mahospitalini. Hivi leo nendeni mkaangalie wagonjwa kwenye mahospitali yote ya Dar es Salaam, sawa sawa, eh? Alafu muangalie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka kumalizika idadi ya wagonjwa mahospitalini. Mtakuja na consequence hapa, mtakuja na result hapa kwamba wagonjwa idadi yao wanapungua mahospitalini na watu wengi wanakuwa na afya nzuri unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema ayuhannas, enyi watu, pasi na kusema ayuhal muslimun, enyi Waislamu, pasi na kusema ayuhal mu'minun, enyi waumin, alitaka kuwaambieni jambo la funga ni jambo lina faida kwenu nyinyi nyote, muwe Waislamu, msio Waislamu, muwe mapagani, jambo hilo lina faida kwenu nyinyi nyote. Angalia tena maneno mengine haya. Mtume hakutosheka na hapo, katika maelekezo yake amekwenda anasemaje?
Anasema watahannanu ala aitami nnas yutahannanu ala aitamikum. Kwenye mwezi huu wa Ramadhani hakikisheni mnaelekeza huruma yenu ya hali ya juu kwa mayatima. Hakikisheni mnaonyesha upendo, huruma wa hali ya juu kwa mayatima wa watu. Angalia ibara imekuja kiilmu sana. Tahannanu ala aitami nasi. Mtume hakusema tahannanu ala aitami lmuslimina. Sijui inaeleweka Wazaramu. Waoneheni huruma mayatima wa watu. Kule amesemaje? Ayuhannasu, enyi watu, waoneeni huruma mayatima wa watu. Kwa hiyo ni mayatima wa mapagani, ni mayatima wa Mayahudi, ni mayatima wa Manaswara, ni mayatima wa Wakristo. Hao wote waoneeni huruma. Huruma haihusiani na mayatima wa Kiislamu tu. Ingekuwa mwezi wa Ramadhani, sadaka ya Ramadhani, huruma ya Ramadhani inawahusu Waislamu, Mtume angesemaje? Angesema tahannanu ala aitamil muslimin, wahurumieni mayatima wa Waislamu. Au angesemaje? Tahannanu ala aitami shia, wahurumieni mayatima wa Shia. Lakini la, Mtume sema wahurumieni mayatima wa watu. Kwa nini? Kwa sababu mkiwaonea huruma wao, yutahannanu ala aitamikum kama tadinu tudan wa kama ta'mal tujza. Ukitenda na wewe utatendewa, ukifanya na wewe utafanyiwa. Mkiwajali mayatima wa watu na nyinyi mkaondoka mkafa, watakuja manaswara kutoka London, watakuja Wakristo NGO kutoka Canada, haziwajueni, zitakuja zitawalisha mayatima wenu nyinyi Waislamu. You know why? Kwa sababu mliwajali mayatima wa watu. Kama tadinu tudan, unavyofanya utafanyiwa. Sayyiduna Musa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, kwenye msafara wake wa kiilmu na Nabiyullahi Khidr, Nabii Musa alifikia mahala akaona kwamba yeye anajua na hakuna mtu anamzidi kiilmu kama anavyosema. Ala kulli hal, je, ni sawa si sawa ni habari nyingine, lakini yapo. Mungu akasema la, yuko mtu anajua zaidi kuliko wewe. Wakapanga msafara wa kielimu yeye na Nabii Khidr alayhi salam. Katika msafara ule wa kielimu walikwenda kwenye kijiji kimoja kama hivi Kigogo, wakapata pale pana ukuta, lakini walikuwa na njaa sana siku ile, hawana chakula. Wakaomba chakula pale kijijini, jamani, tunaombeni chakula. Wanakijiji wakakataa. Khidr alayhi salam, kulikuwa na ukuta unaanguka, akenda akaujenga ule ukuta mpaka ukuta ukasimama. Musa akamlaumu sana Khidr, akamwambia wewe bwana, hawa watu wana roho mbaya, tumewaomba chakula wamekataa, kuna haja gani ya kujenga ukuta? Sasa Musa alikuwa hajui falsafa ya kujengwa ule ukuta.
Nabii Khidr akamwambia, unajua sababu kujenga ukuta ni nini? Akamwambia, katika ule ukuta chini kuna kanzi, kuna mali imezikwa kule chini. Mali ile ni ya mayatima wawili. Hawa mayatima baba yao alikufa zamani, akazika ile mali, akajenga ule ukuta ili mali ile isije ikapotea. Na mzazi wao alikuwa mtu mwema. Mungu akataka hii kanzi na hii mali ibakie, hawa wakikua waje waipate. Kwa hiyo ndio maana nimekuja nimejenga huu ukuta, hii mali ibakie salama salimini, watoto wakiwa watu wazima wataweza kuipata ile mali na kuitoa. Hii ndiyo hikima mimi kuujenga ukuta. Pointi muhimu ni hii hapa. Why Mungu alimtuma Musa na Khidri wende wakajenge ukuta, mali ile iafidhike? Mungu anajibu hapa, wakana abuhuma saliha, baba ya wale watoto alikuwa mtu mwema. Kwa sababu alikuwa mtu mwema, ndiyo maana Mungu amewatuma wale nao waje wafanyeje? Waje waubakishe ule wema. Na ndiyo maana Waswahili wamesemaje? Wema haufanyaje? Hauozi hata siku moja, utabakia. Wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa mtu mwema. Kwa hivyo Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema enyi watu, enyi watu, badala ya kusema enyi maswahaba wangu, enyi Waislamu, enyi waumini, alitaka atoe darasa. Moja ya darasa alikuwa ataka atoe funzo kwamba funga ndiyo nyinyi Waislamu mnafunga, lakini kinatakikana athari zake ziende katika community na katika jamii ambayo mnakaa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na nguvu zake, athari ya funga yetu iweze kwenda iwaenee watu ambao si Waislamu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala funga yetu ituathiri baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuwe na sisi tumeathirika, tumebadilika, tumekuwa watu wema badala ya kuwa watu waovu. Lakini vile vile namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala funga yetu iwe ni sababu na ni chachu ya sisi kuweza kuwa wacha Mungu na kuwa watu wema na kuwa mawalii wa Mungu baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma aqdi dayna kulli madin. Allahumma farij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, wazazi wetu, wapenzi wetu waliotangulia mbele za haki, tunakuomba siku hii ya leo Mwenyezi Mungu tia furaha katika makaburi yao. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila aliyekuwa fakiri na maskini, Mwenyezi Mungu tunakuomba umtajirishe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, mwezi huu wa Ramadhani, kila aliyekuwa na njaa, Mwenyezi Mungu tunakuomba mpe uwezo umuondoe njaa aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila ambaye hana nguo, hana mavazi ya Idi kwa ajili ya watoto, ya Rabbi mpe uwezo apate mavazi kwa ajili ya Idi na kwa ajili ya watoto. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tuna madeni makubwa makubwa, kila aliyekuwa na deni ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tunakuomba umpe uwezo aweze kulipa deni alilokuwa nalo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila aliyekuwa na matatizo na amefika katika darsa hii, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Allahumma rudda kulla gharib. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kila ambaye yuko mbali na familia yake, Mungu tunakuomba umrudishe aishi na familia yake vizuri salama salimini. Allahumma fukka kulla asir. Mwenyezi Mungu kila aliyekuwa gerezani miongoni mwa magereza ya Tanzania, kwa baraka zako Mwenyezi Mungu wape taufiki watoke katika magerezani waliokuwemo.
Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Mwenyezi Mungu, kila jambo ambalo limekuwa baya limeharibika katika mambo ya Waislamu, Mwenyezi Mungu watengenezee mambo yao. Allahumma shfi kulla marid. Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa na ugonjwa muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Allahumma sudda faqrana bighinak. Mungu tunakuomba ya Rabbi utupe uwezo na utuondolee masikini na ombaomba tuliyokuwa nayo. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, badilisha hali zetu mbaya ziwe hali nzuri kama hali yako. Allahumma qdi anna ad-dain wa aghnina min al-faqr innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.